Maandiko yanasema mke mmoja mume mmoja, ridhika na hiyo. Wewe ukiangalia mambo yako ni ya kwako, lakini sisi tunaingia kwenye topic, nisiingie kwa mwalimu wangu. Kwa hivyo wacha niweze kumkaribisha mwenyekiti. Kwa hivyo wacha tuombe, alafu tuangalie utaratibu vile utakavyokuwa. Tunaomba. Mfalme, jina lako litukuzwe jioni hii, kwa maana umetujalia neema ya kuweza kuwa katika viwanja hivi ili tuweze kuendelea kutangaza jina lako na utukufu wako. Tunakuomba Bwana, tunapoanza kongamano hili, kuwa pamoja nasi. Wajalie watumishi wako waweze kutoa hoja zilizo sawa, ili watu wako wakapate kuelewa ukweli na wapate kujitoa kikamilifu. Walimu wa Kiislamu, na kuomba Bwana, pata kuwatumia ili watangaze Yesu na wamtangaze Paulo, ndimi zao zipinde kabisa, jina lako lipate kuinuliwa, mapenzi yako yakitimizwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amina.
Asante sana mwenyekiti, karibu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu maana ametuwezesha.
Paulo ni mtume wa Mungu, hiyo ndio mada.
So nashukuru Mwenyezi Mungu maana ametuwezesha. So siku ya leo, mada ya siku ya leo tunazungumzia, je, Paulo ni mtume wa Mungu? Hiyo ndio mada ya siku ya leo, na wenye wataanzia siku ya leo ni Waislamu. Wako na dakika 20 kuanzia mada kutoa hoja zao. 15. So tunawapatia mwalimu wa Kiislamu dakika 15 kutoa hoja zake. So mwalimu, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo ili tuweze kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika vitabu vyake vitukufu. Hatupo hapa kwa niaba ya kukashifu ama kuzungumza vibaya juu ya wengine, la, sisi tunatumia lugha iliyokuwa nzuri bila kuchomeka chomeka maneno kuhusu mambo ya mtu binafsi. Mada ya siku ya leo ni je, Paulo ni mtume ama si mtume? Paulo ni mtume au sio mtume? Na je, si mtume tu, ni mtume wa Yesu, ni mtume wa Mungu, ama si mtume wa Yesu, si mtume wa Mungu? Alijipa mwenyewe utume, ndio maana akaitwa mtume. Hapa ndio nataka utege masikio ujue namna gani tunavyothibitisha kwamba Paulo si mtume na hajawahi kuwa mtume, na kama atakuwa mtume basi si utume wake mtauona saa hii, alafu conclusion itakuwa iko kwenu. Kwanza nifungulie Wakorinto wa pili sura 12 aya ya kwanza hadi ya 4. Tembea kama umeme, maana leo dakika ni chache.
Wakorinto wa pili 12:1 anasema dokta, sina budi kujisifu
12:1. Paulo anasema sina budi kujisifu.
ijapokuwa haipendezi,
Kwanza ni kwa sababu haipendezi. Naam,
lakini nitafikiria maono ya mafunuo ya Bwana.
nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Namjua mtu mmoja katika Kristo
Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo,
yapata sasa miaka 14,
yapata miaka 14 ishapita. Naam.
kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Sijui. Endelea. Sijui. Endelea. Lakini Mungu ndiye anayejua. Endelea.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbinguni, mbingu ya tatu,
Mtu huyo huyo ni Yesu. Sasa kumbe mtu mwenyewe Paulo anayemzungumzia kumbe ni Yesu.
Tayari miaka 14 ishapita, ashanyakuliwa kwenda mbinguni. Kwa hivyo Paulo akija ulimwenguni kuanza huduma yake ya Injili, anaodai yeye ni Injili, tayari Yesu alikuwa hayuko, ameshapaa mbinguni. Sasa Yesu alipokuwa ulimwenguni, Paulo alikuwa hajaanza huduma yake ya Injili, na Yesu akafunza aliyoyafunza akamaliza, yakaandikwa kwenye Injili. Alipoondoka Yesu, miaka 14 ikapita, Paulo alivyoingia, tuangalia alikuja akafanya nini? Wagalatia 2:7. Fanya haraka haraka,
Wagalatia 2:7 inasema,
msikilize Paulo mwenyewe anajielezea. Naam, 2:7.
Galatia 2:7
Fanya haraka haraka, muda ni kidogo na mada hii ni ndefu sana.
inasema hivi,
Naam,
2:7 Galatia inasema hivi, lakini bali kinyume cha hayo,
Paulo anasema bali kinyume cha hayo,
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
walipoona ya kuwa mimi Paulo nimekabidhiwa Injili. Kwa hivyo Paulo amekuja kuhubiri Injili, lakini Injili yake ni ya watu wasiotahiriwa. Endelea.
kama vile
Lakini kuna mtu anaitwa Petero hapa. Endelea.
Petro ya waliotahiriwa.
Kuna mtu anaitwa Petero, yeye alipewa Injili ya waliotahiriwa. Kwa hivyo ndani ya Biblia moja Injili ngapi?
2
Mbili. Injili ya wasiotahiriwa aliyokabidhiwa Paulo, lakini kama vile Petero injili ya waliotahiriwa. Nani aliyempatia Petero injili ya waliotahiriwa na nani aliyempatia Paulo injili ya wasiotahiriwa? 2:21 Luka, tupate kujua nani aliyempa Petero injili ya waliotahiriwa. 21.
2:21 Luka inasema, 2:21 Luka inasema hivi,
Naam. Tembea haraka haraka Muhamedi, kutokana na muda hautoshi.
inasema 2:21 Luka, na wale watu waliokuwa 2 ni moja, 2:21 inasema hivi, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
2:21 Luka. Naam. Ilipotimu siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu,
aliitwa jina lake Yesu.
kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Kwa hiyo siku ya 8 Yesu alitahiriwa, na katika wanafunzi 12 wa Yesu mmoja ni Petero. Kwa hivyo Yesu akiondoka akaacha injili mikononi mwa wanafunzi wake, mmoja ni Petero, kwamba ndani kuna mafunzo ya kutahiriwa. Paulo alipokuja baada ya Yesu ameondoka, anadai mimi nimepewa injili, lakini injili yangu ni ya watu wasiotahiriwa. Kama vile Petero yake aliyopewa na Yesu, kwa kuwa alitahiriwa, injili hiyo ni ya watu waliotahiriwa. Kwa hivyo kwenye Biblia moja injili ngapi? Mbili. The question is, hizi injili mbili zinaelewana ama zinapingana? Hiyo ndio swala la msingi. Injili hizi mbili, ya Petero, ya Paulo ya wasiotahiriwa, ya Yesu ya waliotahiriwa, ziko sambamba au zinagongana injili hizi? Na kama tutapata zinagongana, wa kulaumiwa ni Paulo au ni Yesu? Tukipata zinagongana, muongo atakuwa Yesu ama atakuwa Paulo? Injili ya waliotahiriwa ya Yesu inafunza nini? 21:34 Luka. Fanya haraka, tembea tembea haraka sana.
21:34 Luka inasema,
Tunaangalia mafundisho ya injili ya Yesu ya waliotahiriwa, tulinganishe na mafundisho ya injili ya Paulo ya wasiotahiriwa. Ziko sawa au zinagongana?
Yesu anasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi
Basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi.
na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
Kwa hiyo kwenye injili ya waliotahiriwa ya Yesu inakataza pombe. Pombe ni mbaya, na ndio Uislamu huo. Yesu alipoondoka akatuachia injili kwamba tukataze pombe. Paulo alipoingia, angalia, aliunga mkono ama alipinga akaweka kivyake? Timotheo wa kwanza 5:23.
Inasema
Paulo anasema nini?
tokea sasa
Hiyo ni barua ya Paulo akiwaandikia Timotheo, anasema tokea sasa,
usinywe maji tu,
mimi ni rohota kila siku, hamchoki nyinyi eh?
lakini tumieni na mvinyo kidogo
Hebu tumieni na pombe kidogo, endelea.
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa kupatayo mara kwa mara.
Kwa hiyo Paulo anakuja kuruhusu watu wanywe pombe, anasema tokea sasa usinywe maji tu, tumia na mvinyo kwa ajili ya tumbo lako. Kwa hivyo Yesu anakataza pombe, Paulo anakuja anaruhusu. Alafu ujanja aliotumia Paulo Anavuta jina lile lile la Yesu kujizibia, akidai kwamba ati ni Yesu ndiye anayemfunulia. Wewe unaweza funuliwa na Yesu upinge Injili? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Fundisho la pili ambalo Yesu alilifundisha, Paulo akaja akalipinga tena bila huruma. Naomba unifungulie Mathayo 4:10. Fanya haraka haraka Mohamed.
Mathayo 4:10 inasema
Mathayo 4:10 ama 22:9 Ufunuo, yote yote sawa, chagua moja.
Mathayo 4:10 nimeipata, inasema hivi.
Naam.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naam. Ehe. Nenda zako shetani. Naam. Ndiyo. Kwa hiyo Yesu anafundisha mafunzo ya kusujudu. Ibilisi anafukuzwa kwa sababu hafanyi kitendo cha kusujudu. Umwabudu Mungu peke yake kupitia sijida, kusujudu. Hayo ndio mafundisho Yesu alituachia kwenye Injili kwamba tumsujudie Mwenyezi Mungu. Yesu alipoondoka, Paulo alivyoingia tuangalia, aliunga mkono ama alipinga akaweka kivyake? Matendo 20:36. Fanya haraka haraka.
Matendo 20 kwa wale wanaoandika 36 inasema,
36. Alafu kuna reference ya uongo kwenye Luka kuhusu tendo la kusujudu kwa Yesu, najua watalipitia, nasubiri tu waje walipitie, alafu waone itakavyokuwa.
basi alipokwisha kunena haya,
Alipokwisha kunena haya
hii akapiga magoti
akapiga magoti peke yake, sio kusujudu, akakwamia hapa.
akaomba pamoja na wote, wakalia sana wote,
Hatujaambiwa ni nani, endelea.
wakamwangukia Paulo shingoni.
Kumbe ibada ya kupiga magoti inayofanywa na ndugu zetu imeletwa na Paulo. Yesu ya kwake ni kusujudu. Paulo anapinga Yesu akitumia jina la Yesu kujizibia. Yaani anampinga Yesu alafu anatumia jina hilo hilo la Yesu kujizibia. Kwa hivyo Yesu anafunza kusujudu, Paulo analeta haki ya kupiga magoti. Fundisho lingine ambalo Yesu alilifundisha, Paulo akalipinga, 14:28 Yohana. Fanya haraka haraka kijana.
14:28 Yohana inasema hivi, 14:28 Yohana nimeiona, inasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu,
28 Yohana. Naam. Fanya haraka haraka. Mlisikia kwamba mimi Yesu niliwaambia kwamba naenda zangu, alafu narudi kwenu.
tena naja kwenu. Kama mngelinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Kama mngelinipenda nyinyi, mngefurahi. Naam. Mimi Yesu naenda kwa Baba, kwa sababu
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
yani Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Na ndiyo Uislamu.
Dakika 5.
Yesu alifunza kwamba Mungu ni mkuu kuliko yeye. Akatuachia Injili tuamini Mungu ni mkuu kuliko Yesu. Baada ya Yesu kuondoka, Paulo alivyoingia tu, angalia, aliunga mkono ama Paulo alikuja akapinga akaweka kivyake? Tito 2:13 ama Warumi 9:5.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na matukufu ya utukufu wa Yesu Kristo,
Paulo anamwandikia Tito barua, anasema tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu
Paulo anakuja anasema huyo Yesu mwenyewe ndio Mungu mkuu na ndiye Mwokozi wetu.
na Mwokozi wetu.
Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Paulo anakuja anasema huyo huyo Yesu ndio Mungu mkuu mwenyewe. Kwa hivyo ibada ya kudai Yesu ni Mungu na kumwomba Yesu ni maneno na ni dini ya Paulo. Yesu hakuacha mafundisho hayo. Fundisho lingine ambayo Yesu alifundisha Paulo akapinga, Luka 4:16 inasemaje?
Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Ndiyo. Na kwa hiyo desturi ya Yesu ni kwenda katika masinagogi. Masinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Yaani Wayahudi walijenga msikiti, Yesu akawa anaingia. Ndio maana jana tumeuliza wapi aya Yesu alienda kanisani, hatukupewa kwa sababu hakuna. Iliyoko ni Yesu kwenda msikitini. Tumeachiwa Injili na Yesu twende msikitini. Baada ya Yesu kuondoka miaka 14 kupita, Paulo alivyoingia tu, angalia, aliunga mkono watu waende msikitini ama Paulo alipinga akaweka kivyake, halafu anadai ametumwa na huyo Yesu. Wakorintho wa kwanza 4:17. Fanya haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza 4:17 inasema,
4:10. Msikilize, Paulo anampinga Yesu alafu anatumia jina lile lile la Yesu kujizibia na kudai kwamba hilo jina ndio limemtuma kazi. Ni mnafiki mkubwa kabisa.
Siandiki hayo.
4:17 Wakorinto wa kwanza, Muhamedi, tembea kama umeme.
4:17 nimeiona. Inasema kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu aliye mwanangu mpendwa,
Kwa sababu hii Paulo anasema kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu aliye mwanangu mpendwa, ni mwaminifu katika Bwana.
mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu
Subiri, Paulo anawaambia atakayewakumbusha njia zangu.
zilizo katika Kristo,
Unaona, anakuwekea kibao zilizo katika Kristo ili usigundue kwamba Paulo ni the secret devil leader. Ili usigundue, anakuwekea kibao njia zangu, lakini zilizo katika Kristo, na haziko kwa Kristo. Anapinga akitumia jina la Kristo kujizibia. Endelea.
kama vile nifundishavyo kila mahali katika kanisa.
Kwa hiyo Paulo ndo anakuja kuwapeleka watu kanisani. Yesu ni msikitini, Paulo anapeleka watu kanisani. Ni mjanja wa hali ya juu, anampinga Yesu akitumia jina lile lile la Yesu, akidai kwamba ndio limempa kazi.
Wakorinto wa pili 12:16.
Unaona, anatumia jina lile lile, anadai kwamba yeye ndio limemtuma. 12:30 Mathayo, naambiwa dakika zangu bado tatu, sijui mbili. 12:30 Mathayo.
12:30 Mathayo inasema hivi.
Na mbidii haraka haraka, Muhammad, ukiongea uwe ushafika pale.
Inasema 12:30 inasema mtu asiye pamoja nami
30. Yesu anasema mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu,
yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami
na mtu asiyekusanya pamoja nami.
hutapanya.
Paulo amekuja kutapanya, hayuko pamoja na Yesu. Yesu mafundisho yake ni mengine, Paulo ya kwake ni mengine, ila tu mahali alipowaweza ndugu zangu wa Kristo ni pale Paulo anafuta jina la Yesu, anajizibia, anapinga Yesu na anatumia jina hilo hilo kujizibia. Hapa ndio ndugu zangu ameshindwa kumuelewa huyu jamaa. Huyu jamaa ndo ameleta Ukristo na ameleta mambo mengi. 5:25 Mathayo kwa kumalizia.
5:25 Mathayo
Tembea kama umeme, harakisha.
inasema hivi 5:25 Mathayo, patana na mshitaki wako upesi
Yesu anasema patana na mshtaki wako upesi.
wakati wapo pamoja naye njiani,
Wakati huyu mshtaki wapo pamoja naye njiani,
yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi.
na kadhi akakupeleka kwa askari.
Kwa hiyo Yesu anasema mimi na wewe tukikosana, kabla kwenda polisi, twende kadhi court, kwa mahakama ya kadhi tupeleke kesi. Paulo alivyokuja hakuunga mkono watu waende kwa kadhi, alileta vyeo vipya vya dini yake. Timotheo wa kwanza 3:1, barua ya Paulo akimwandikia Timotheo.
Nashukuru mwalimu wangu, muda wako umeisha.
Naomba nimalize hiyo moja tu pekee kwa sekunde.
Muda wako umeisha mwalimu wangu.
Sekunde hiyo moja tu mwalimu.
Kuna wakati wa kuzawazisha mwalimu wangu.
Haya, sawa sawa.
So nashukuru maana mwalimu wa Kikristo ametumia dakika zake 15 kutoa hoja zake.
Sawa sawa.
Huu mwenyekiti ule
Mwalimu wa Kikristo hajasimama.
Wa Kiislamu samani. So nakaribisha mwalimu wa Kikristo aweze kutoa hoja zake, ana dakika 15.
Haya. Haya, asante sana.
Karibu.
Haya. Nafikiri kwanza wacha nisalimie watu alafu ndio nihesabie muda wangu. Haya. Hebu niwasalimu nyote Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na Waislamu marafiki zetu wasiobahatika kuipata neema ya Yesu Kristo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu bwana ninashukuru kwa sababu amefundisha. Nimeandika aya zake chache na vile ambavyo ilipita ndivyo nitakavyopita, lakini kuna jambo ambalo kidogo huwezi kuelewa, maana wewe haukuwa na Paulo na mimi mwenyewe sikuwa na Paulo. Inatupasa kuwauliza mitume waliomuona Paulo kama wakina Petro na wengine, nyinyi mnaonaje maneno ya Paulo? Huyu Mazinge anawezana nayo ama hawezani nayo? Tumuulize Petro. Petro wa pili 3:15. Tuwaulize mitume waliotangulia.
Inasema,
Hawa Waislamu hawa wanawezana na mambo ya Paulo? Soma.
nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
Kuwa soma. Kwa hivyo Petro anasema ndugu yetu mpenzi nani? Twende.
alivyowaandikia kwa hekima,
Kwa hivyo Paulo aliandika kwa nini?
kwa hekima aliyopewa, vile vile kama Katika nyaraka zake zote pia
Soma. Na nani? Tunaambiwa katika barua zote za Paulo pia alizozisoma huyu,
akitoa humo habari za mambo hayo.
kama vile alivyosoma huyu, vile alivyosoma huyu,
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo,
kuna mambo ambayo ni gumu kuelewa nayo.
na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe.
Twende twende Kwa hiyo kwanza, hiyo ni onyo. Ukiingia kwa maandishi ya Paulo unakuwa careful, sije ukateleza. Alianza na Wakorintho wa kwanza 12 ati Paulo na tena akatumia guesswork Akasema huyo ni Yesu. Hebu soma.
12:1, sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Twende. Twende.
Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14.
Sasa Paulo anasema namjua mtu mmoja katika huyo, akasema huyo mtu ni Kristo.
Kristo Ni Kristo.
Si unaona amejigonga hapo, umejigonga. Maana Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo, Wewe ukasema huyo mtu ni Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo tukuelewe kivipi? Maana ulitumia guesswork. Hata kama ni guesswork bado hautapata. Mathayo 27:52.
Mathayo 27.
Huyu bwana anasema wakati Yesu alipaa miaka 14 baadaye, ati ndio Paulo anakuja. Maana katika Wakorintho wa kwanza 12 amesema huyo mtu ni Kristo, na Paulo anasema huyo mtu alikuwa katika Kristo. Tukuelewe kivipi? Twende maandiko 52 Mathayo
27 ngapi mwalimu wangu? 52. Inasema hivi 52.
Twende
Makaburi yakafunuka.
Wakati Yesu alifufuka makaburi yalifanyaje?
Yakafunuka.
Kisha
Ikainuka miili mingi Ya watakatifu waliolala.
ya nani? Alafu
Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida.
Tulia, huyu anasema ni Yesu peke yake. Sasa kuna wengine walifufuka na Yesu na ni wengi. Kwa nini tutangulia kusema ni Yesu? Maana wengi walifufuka. Yaani kwa kifupi unatumia guesswork. Wachana na maneno ya Paulo maana uwezani naye. Kitu ambacho nimemwona mwalimu akisema, hoja kubwa mwalimu wangu.
Naam.
Amesema Paulo alikuja kupingana na mafundisho ya Lakini sio hivyo, kwa maana katika Biblia kwanza mwalimu wangu, tufundishe ya kwamba Mungu ndiye huchagua manabii.
Yesu. Naam. Kabisa.
12:6 Hesabu, anzia pale nitakuja kurekebisha aliyosema.
12:6 kitabu cha Hesabu. Numbers.
Twende.
Inasema kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Ne Gani?
Akiwapo nabii kati yenu,
Mungu anasema akiwemo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Ya pili,
nitasema naye katika ndoto.
Hizi ndizo hoja tunataka. Tunampima Paulo kama alipata maono kwa Bwana ama ndoto. Mungu anasema atajifunua kwa njia hiyo. 26:18 Matendo ya Mitume.
Inasema 17 nzuri mwalimu.
Twende.
Kwa hiyo Mfalme Agripa,
Paulo anamwambia Mfalme Agripa,
siku yaasi yale maono ya mbinguni.
Kwa hiyo Paulo alipokea maono ya wapi?
Ya mbinguni.
Tunasubiri. Paulo hakupokea maono ya mbinguni, wacha nisiingie kule kwanza. Lakini anakuja kusema Paulo alileta injili tofauti. Ati Yesu alisema na akasoma Yohana 14:28. Unaona?
Naam.
Haya maandiko huwezi kuelewa. Si Paulo alitangaza Yesu ni Mungu mkuu, nitakuonyesha mwingine. Alafu naye kuja kumpinga. Mwalimu wangu.
Naam.
Yohana 14:28.
Yohana 14:28. Inasema hivi, 28.
Twende.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu.
Nani? Twende.
Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Nani? Kwa nini?
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ni Huyu akasema Yesu alifundisha Baba ni mkubwa kuliko yeye.
Yeye.
Na Yohana 10:30.
Inasema
Usichague pahali pa kusoma. Unafaa kusoma kila mahali kama hii. Soma.
Mimi na Baba
Yesu anasema mimi na Baba Kwa hiyo unafaa kusoma maandiko yote.
tu moja.
Kuna sehemu Yesu anazungumza hivi
Na kuna sehemu Yesu anazungumza hivi, na sio Paulo wa kwanza kusema Yesu ni Mungu mkuu. Hata Yohana aliandika.
Ndio.
Yohana wa kwanza 5:20.
Yohana ni wa kwanza 5:20 inasema hivi, mwalimu wangu.
5:20. Twende.
Nasi tunajua kwamba
Yohana anasema nasi twajua ya kwamba
mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
twende tu, alafu soma nani? Maliza.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele,
Huyu Yesu Kristo na wa. Sasa kumbe si Paulo alisema, kumbe hata Yohana alisema, na sio Yohana peke yake, hata Isaia alisema 9:6 Isaia.
alisema. Kumbe anamsingizia Paulo tu.
Anasingizia Paulo, maandishi ya Paulo huwezani nayo, ni mzito kwenu, wachaneni nayo. Haya, Isaia
9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
nani? Twende. Alafu kisha 1 2 ati Isaia alisema Yesu ataitwaje?
Mungu mwenye nguvu.
Mwachana nayo, msimsingizie Paulo. Paulo hakuja na injili tofauti, akasema kuna injili ya kutahiriwa na injili ya kutokutahiriwa.
Kutokutahiriwa.
Hivi ndivyo mnavyosoma Biblia jameni. Hatuwezi kusoma maandiko hivyo. Wakati Paulo anasema injili ya wasiotahiriwa, Paulo alielewa tohara. Haya, 2:10 Wakolosai.
2:10 Wakolosai.
Kuna wale walitahiriwa kinje lakini hawajatahiriwa ndani ya mioyo. Na ndio hii kwa na nitakuonyesha hata Musa aliandika hiyo, si Paulo peke yake. Twende.
2:10. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Katika endelea cha soma.
Katika yeye
Paulo anasema katika yeye Kristo
mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono,
isiyo. Kwa hivyo Paulo alileta injili ya wasiotahiri, lakini wametahiriwa wapi?
isiyotahiriwa mioyoni mwao.
Mioyoni nao, kama Musa vile alivyofundisha. Kumbukumbu la Torati 36. Vipi?
36.
Paulo yuko pale pale, anajua tohara ni moja, ni ya moyo.
Bwana Mungu wako
Yaani hata Musa aliambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wako nini?
atautahiri moyo wako.
Hiyo inaitwa injili ya wasio hawajatahiriwa kwa nje.
Tahiriwa.
Kwa hivyo Paulo alikuwa sawa. Wewe vipi? Maandiko ya Paulo hamwezani nayo. Haya, Yeremia pia 4:2 Yeremia.
Tunangoja hili livunjwe.
Tunangoja livunjwe. Kwa hiyo maandiko hata Yeremia alifundisha injili ya wasiotahiriwa kwa mikono. Gani hiyo?
Nne ngapi?
2 Yeremia.
Inasema nawe 4:4 inasema jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu.
4:4. Kwa njia gani? Kwa hiyo hata Yeremia alijua injili ya wasio ya moyo.
Tahiriwa.
Niandika hiyo vizuri, hujaiona. Akasema hivi, Yesu alikuja, Paulo alikuja kupinga Yesu. Ati Yesu alisema tusikunywe. Kwanza nimemwona ametumia ujanja mwalimu wangu.
Naam.
Ametumia ujanja maana amesema katika wa kwanza Timotheo 5:22 23.
Naam.
Hebu soma.
Timotheo wa kwanza
Biblia isomwe kimsikiti msikiti. Soma hiyo.
2:5
25 23 Timotheo wa kwanza.
25 23.
23.
Tokea sasa
Paulo anasema tokea sasa.
usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo.
Huyo akasema ni poa.
Ni pombe.
Si ndio alisema? Nani alisikia akisema hivyo?
Mimi nilimsikia.
Kuna tofauti ya mvinyo na pombe. Na Paulo alijua 5:11 Isaia.
5:11 Isaya
Wewe vipi? Na Paulo alijua Torati, ni mtu alisoma. Haya, soma usikie. 22 ndio nzuri.
5:22.
Paulo alijua tofauti ya pombe kileo na mvinyo ya kawaida haeleweshi. Soma.
Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu
Nani? Chenye. Kwa hiyo Paulo anajua kuna kileo chenye.
nguvu.
Twende.
Watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo.
Kufanyeje? Hebu tumuulize Paulo, je, wale wanakunywa kileo au mvinyo wanaingia mbinguni? Sawa eh?
Sawa.
6:9 wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza
5. 5 mzuri tu.
5 inasema 9
Nitamalizia na kadi maana ndio nitaja ya mwisho. Nimekuja vile alivyokuja mwalimu wangu.
kabisa.
Haya twende.
9 au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Nini? Twende.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi.
Soma. Wala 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 wala. Kwa Hiyo Paulo alifundisha mtu asile.
Asilewe.
Kwa hiyo ukisikia mvinyo sio kila mahali. Biblia ya Kiingereza inasema wine. Wine katika Biblia lazima utofautishe, kuna ile inalewesha na kuna ile ileweshi. Kuna maji ya mizabibu na kuna maji yanayovunda, maji ambayo yanalewesha. Mwalimu wangu, sijui unanielewa?
Sana mwalimu.
Unajua maandishi ya Paulo hamwezani nayo, hata akija profesa yupi. Mwalimu wangu, Paulo alimfuata Kristo na injili ambayo Paulo alihubiri ni ile ile Yesu Kristo alihubiri.
Naam.
Mwalimu wangu, Wakorintho wa kwanza, tafuta Minhaji Muslim mwalimu wangu.
Natafuta Qur'ani sijui imeenda wapi.
Qur'ani haipo eh?
Wakorintho wa kwanza
11:1.
11:1 inasema mnifuate mimi
Wakorintho wa kwanza Paulo anasema mnifuate mimi ni Sasa uje uvunje hoja za msingi.
kama mimi nimfuatavyo Kristo.
Paulo amfuate Kristo kwa njia gani? Unaona? Kwa hiyo ndio ile ameshika kwa mkono. Kwa hiyo tumfuate kama vile anamfuata Kristo.
Kristo.
Na katika Biblia nzima ni Mungu huchagua mitume, huwa hawajichagui. Huwa hawajichagui mwalimu wangu.
Naam.
Hebu nisaidie Qur'ani sura ya 7 aya 144 mfano tu.
Qur'ani sura ya 7
Aya 144 mwalimu wangu.
Aya 144.
Mitume wamechaguliwa na Yesu Kristo. Na Qur'ani inasema Mungu ndiye huchagua, sio watu. Kwa hivyo sikukanganye katika mambo yaliyoyasema. Tayari barua za Paulo ni nzito kwenyu. Kwa hiyo kuje vizuri. Ukiingia kwenye shimo tena tutarudi kukufunika. Mwalimu soma andiko.
44.
Twende 144.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Mwenyezi Mungu akasema, ni ya Kwa hivyo Mungu ndiye huchagua, sio watu. Kama Mungu amechagua, yeye huwa anasema amechagua. Mwalimu wangu.
Naam.
22:18 Matendo ya Mitume.
22:18. 22.
Mwalimu wangu.
18.
Sikia.
14 nzuri mwalimu.
Twende.
Akasema Mungu wa baba zetu, amekuchagua wewe.
Nini? Mungu wa baba zetu Kwa hiyo Paulo alichaguliwa na Mungu wa nani?
Wa Israeli.
Mungu wa Israeli ndiye aliyemchagua. Leta andiko, Mungu hakumchagua. Ulete andiko, hakuchaguliwa. Sisi tumetoa andiko, Mungu alimchagua. Sasa akasema ati Yesu alifundisha enda kwenye Kadhi Courts, eh?
Naam.
Si ndiye amesema? Haya, tafuta kitabu Minhaji Muslim mwalimu wangu.
Hiki hapa.
Si ndiye anasema huyu?
Inasema Ukurasa wa 901.
Hebu sikia ukurasa gani? Sikia.
Ni miongoni mwa, yani cheo cha ukadhi. Ni miongoni mwa vyeo vya hatari kubwa. Vyeo vya hatari kubwa.
Kwa hiyo kadhi ni miongoni mwa vyeo vya
hatari kubwa. Mtume Muhammad akawatahadharisha
Kumbe Mtume Muhammad aliwatahadharisha
na kazi ya ukadhi.
Kuja uvunje hiyo.
Na anasema hivi, makadhi ni watatu.
Makadhi Wa kwanza,
mmoja yuko peponi, na wawili wako motoni.
Sasa wale wako duniani ndio kina gani? Ndio kina nani?
Walipotea njia.
Yaani hoja yako ina msingi. Hata vitabu vyenu vimekukataa. Kwa hiyo maandiko ya Paulo uwezani nayo. Kwa hiyo ukija kwenye njia ya utaratibu, nafikiri mwalimu, maandiko ya Paulo hawezani nayo.
Naam.
Paulo alichaguliwa. Nimepitia andiko zake nikaona kidogo imepunguka. Kwa hivyo mwalimu wa Kiislamu atakaye kuja dakika 10, wapi Paulo hakuchaguliwa?
Hapo.
Sio alisema Paulo alikuwa na injili ya kutotahiriwa kwa nje. Na sawa sawa na Musa alikuwa nayo, kuja uvunje hiyo. Hata Yeremia alikuwa nayo, sio Paulo.
Ndio.
Kutoka zamani injili ni moja na ni ya kutokutahiriwa kwa nje. Hiyo ndio Paulo alikuja kufundisha. Hata Yesu alifundisha hivyo mwalimu wangu.
Kabisa.
Kwa hiyo mwalimu wangu, maana mwenyekiti hajanizungumzia.
Naam.
Kwa hiyo Paulo ni mtume kwa sababu si alijichagua. Ni kwa sababu alichaguliwa mwalimu wangu.
Ndio.
Alichaguliwa na Yesu Kristo. Haya, wapi? 1:1.
1:1.
Galatia.
Wagalatia.
Twende.
Inasema.
Inasemaje?
Naona muda umeanza kuinulia huko. Inasema hivi Galatia 1:1.
Nashukuru mwalimu wangu.
Wacha nayo.
Hiyo ni kiporo.
Haya, wapi Paulo hakuchaguliwa? Tunasubiri andiko.
Nashukuru mwalimu wa Kikristo maana ametumia hoja zake na akatoa hoja zake zote kwa dakika 15. So nakaribisha mwalimu wa Kiislamu dakika 10 kuzawazisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanakimbilia vitabu vingine vingine,
Na Wakristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Unajua, mimi nimekaa pale nashangaa sana kwa hao walimu wa Kikristo wanapomtetea Paulo. Unajua, mimi mwalimu wangu ni Yesu. Yesu alipokuwa duniani alijua kuna mtu atakuja hatari sana, tena akawatahadharisha wanafunzi wake.
muongo tena.
Mtu huyu ni nani? Hakumtaja jina, lakini kuna bishara Bwana Yesu alizitaja kuambia wanafunzi wake, na kweli bishara hizo zikampata Paulo. Twende haraka haraka, dakika 10 kidogo. 5:20 Mathayo inasemaje? Tumuulize Yesu.
5:20.
20 Mathayo, haraka haraka.
Mathayo. Haya, nishafika Mathayo 5 aya yake ni ya 20.
Ehe, 5:20.
Maandiko yanasema hivi
Soma wewe haraka.
5:20.
Mathayo.
Ndiyo maana nawaambieni ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
Yesu anawaambia wanafunzi, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu.
nyinyi hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu kama hamtawashinda waandishi na Mafarisayo. Sasa Farisayo ni nani na mwandishi ni nani kibibilia, kama alivyosema Yesu Matendo 23:6. Twende haraka haraka.
Matendo ya Mitume nishafika.
23:6. Ili tumjue Farisayo na mwandishi ambaye Bwana Yesu ametuonya tuwashinde hao tupate kuingia katika ufalme wa Mungu.
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo. Masadukayo ni watu ambao hawaamini kiama wala malaika. Hao wanaitwa Masadukayo. Endelea.
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
Paulo alipotambua sehemu ya pili ni Mafarisayo. Mafarisayo wanaamini kiama, wanaamini malaika, wanaamini Mungu. Sasa Paulo alipokuta kuna makundi mawili, Masadukayo na Mafarisayo, alipotambua hilo akasema nini?
akapaza sauti yake katika ile baraza,
Tulia. Hakusema kwa polepole, akapaza sauti yake kwa nguvu katika ile baraza. Akasema nini?
ndugu zangu, mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo.
Akasema, ndugu zangu, mimi ni Farisayo tena mtoto wa Farisayo. Paulo alipokuwa duniani anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi.
Ni Yesu alipokuwa duniani.
Samani, Yesu alipokuwa duniani anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Tumempata Paulo ni nani? Farisayo. Mwandishi ni nani? Filemoni 1:19.
Mimi Paulo
Anasema mwenyewe tena anajipoint, mimi Paulo
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa.
mwenyewe. Tushampata Paulo, ana vyeo viwili. Cheo cha kwanza yeye Farisayo, cheo cha pili ni mwandishi, kama alivyotuonya Bwana Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni, muwashinde waandishi na Mafarisayo muweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Tushampata Paulo ni Farisayo, Paulo ni mwandishi. Paulo asema mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, sura ya pili 79 Qur'ani. Unasemaje?
2:79 Al-Qur'anul Karim.
79. 2:79, soma wewe haraka.
Aya, nimefika pale. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Dakika 10 kidogo 79.
Qur'ani 2 aya yake ya 79.
Ulikuwa na bembeleza hapa huko.
Basi adhabu kali
Mungu anasema ndani ya Qur'ani, basi adhabu kali,
itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
kama alivyosema Paulo, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe. Qur'ani ilipokuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi adhabu kali itawathubitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha jamaa akaja akasema hiki kimetoka kwa Mungu, yaani Biblia imetoka kwa Mungu, kumbe ni uongo. Tumuulize Yesu, Yesu Paulo umemjua vipi? Huyu ni mtu aina gani? Anasemaje Bwana Yesu katika Yohana 3:34? Twende haraka haraka.
Yohana 3:34 inasema hivi, nishafika.
34. Changamka, dakika 10 kidogo.
Inasema 3:34, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Yesu hajaondoka duniani, anawaambia wafuasi wake, kwa kuwa yeyote aliyetumwa na Mungu
huyanena maneno ya Mungu.
huyanena maneno ya Mungu. Tulia. Yesu anasema Yeyote anayetumwa na Mungu sharti anene maneno ya Mungu. Wakorinto wa pili 11:17. Twende, anasemaje Paulo?
Wakorinto wa pili 11 inasema hivi, 11:17 Wakorinto wa pili inasema ninenalo
11:17. Ehe. Maliza. Ninenalo mimi Paulo
silineni agizo la Bwana
haneni agizo la Mungu. Takbir.
bali kama kwa upumbavu tu, katika ujasiri huu wa kujisifu.
Bali kama kwa upumbavu tu, ni katika ujasiri wa kujisifu tu. Yesu anasema yeyote aliyetumwa na Mungu sharti mtu huyo anene maneno ya Mungu. Paulo anaingia duniani miaka 14, Yesu yuko mbinguni ashapaa, anawadanganya Wakristo, mimi Paulo ni mtume nimetumwa na Mungu na Yesu. Kumbe ni uongo. Anasema mimi Paulo sineni maneno ya Mungu bali kwa upumbavu tu katika ujasiri wa kujisifu. 11, 12, 16 Wakorinto wa pili.
12:16 Wakorinto wa pili inasema hivi, lakini na iwe hivyo,
Wakorinto wa pili, twende. Lakini na iwe hivyo. Paulo anasema lakini na iwe hivyo. Mimi sineni maneno ya Mungu, lakini na iwe hivyo.
mimi sikuwaelemea,
Jamani, kuna mtu kalemewa na Paulo hapo kuingia katika Kristo? Simeingia wenyewe.
bali kwa kuwa mwerevu
Bali mimi Paulo nimekuwa mwerevu kwa hila, niliwapata kwa hila.
niliwapata kwa ujanja, kwa hila, yani kwa ujanja nilitumia uongo.
Nyuma Biblia imeandika hila maana yake ni ujanja. Kumbe Paulo hakuwaelemea Wakristo, bali alikuwa mwerevu akawapata kwa hila. Werevu wake ulikuwa ni nini? Werevu wake akatangaza kwamba alipokuwa anaenda Dameski akakutana na Yesu wakati wa adhuhuri.
24:23 Mwalimu Mathayo.
Wacha muda mchache, wacha mimi naongea muda mchache, kuna pointi nataka kugonga hapo. Paulo anasema alipokuwa anaenda Dameski, ghafla nuru ikamwangaza kote kote, akamulikwa, akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Sauti ikasema, mimi ni Yesu. Kumbe ni maneno ya uongo. Anasema ile nuru imemmulika. Mwanzo anasema ni yeye peke yake kamulikwa na nuru. Ushahidi wa pili anasema kamulikwa na wenzake.
Yaani zinagongana kweli kweli hizo taarifa.
Anatumia ujanja. Kumbe Paulo anasema alipokuwa anaenda Dameski ameona nuru. Je, Paulo tuambie, ile nuru uliyoiona wakati unaenda Dameski ilikuwa ni nini? Wakorinto wa pili 11:14. Twende haraka haraka.
Wakorinto wa pili 11 nimeshafika pale, inasema hivi,
14. Hiyo nuru aliona Paulo ilikuwa nuru ya nini?
wala si ajabu,
Sasa Paulo alipoona kwamba, acha niwaambie ukweli, wala si ajabu,
maana shetani mwenyewe
kumbe huyu shetani Ibilisi mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ibilisi anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo ile alitokewa akajifanya kwamba ni Yesu, kumbe siye Yesu, kwa sababu Yesu ashamtabiri Paulo kwa ubaya, na ubaya huo umempata Paulo.
Tena mwalimu yeke pembeni, waje waingie wenyewe, waingie wazima wazima.
Wacha ingie wenyewe. Anasema maana si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe malaika wa nuru. Maliza andiko.
Niendelee kumaliza Inasema, inaendelea kusema, basi si neno kubwa watumishi wake shetani nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Maliza. Wakajifanya wa haki. Ndio Paulo naye akajigeuza akajifanya mtumishi wa haki, kumbe ni mtumishi wa shetani.
Shetani.
Kwa nini huyu bwana akatoa andiko? Namalizia naona zaenda haraka haraka. Petro wa pili 3:15. Petro anamsifu Paulo, anasema katika nyaraka za Paulo kuna mambo ambayo amezungumza kwa hekima. Watu wasiokuwa na elimu, wasiokuwa na ujuzi hawatafahamu maneno ya Paulo. Petro ni mnafiki, anamsifu mnafiki mwenzake, kuna makosa?
Hakuna,
Petro ni mnafiki na nao ushahidi. Petro mnafiki, anamsifu mnafiki mwenzake, kuna makosa?
hakuna,
Petro ni shetani kwa mujibu wa maandiko, akimsifu shetani mwenzake kuna makosa?
hakuna.
Hakuna makosa. Soma hiyo.
16:23
Wacha hiyo. Wakorinto wa kwanza 2:1. Paulo hakutumia hekima. Soma haraka haraka, muda nenda haraka haraka, muda mchache.
Wakorinto wa kwanza 2:1.
2:1 Wakorinto wa kwanza.
Haya ndio nimefika hivi.
Soma haraka haraka.
Inasema hivi, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu
Anasema basi ndugu zangu, Paulo huyo anasema alipokuja kwenu
sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno
hakuja kwanza kuhubiri siri ya Mungu kwa ufasaha, hakutumia ufasaha wa maneno wala hekima.
wala hekima.
Anakuja mnafiki Paulo, Petro anamsifu Paulo eti katumia hekima katika nyaraka zake. Yeye mwenyewe anasema hakutumia hekima. Hekima gani hajatumia? Hekima gani Paulo hajatumia? Anasema katika Timotheo wa kwanza 1:8, soma haraka haraka.
Timotheo wa kwanza 1:8.
Hakutumia hekima, lakini Qur'ani ni maneno ya hekima aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katumia hekima. Lakini angalia Paulo, kuna maneno hakutumia hekima.
1:8. Lakini twajua
Nenda haraka haraka.
ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa ajili iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki.
Sheria ni maliza. Paulo huyo kwamba haiwahusu watu wa maliza.
Sheria haimhusu mtu wa haki, bali mwasi
Maliza.
Nashukuru mwalimu wangu, muda umeisha.
Una bahati wewe. Kuna kitu unaweka akiba.
na wasio na taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi.
Nashukuru mwalimu wangu kwa sababu muda wako umeisha, umetumia dakika zako vizuri. Lakini kabla mwalimu wa Kikristo aingie, tunazo DVD kuhusiana na mada ya jana na juzi, ziko kama unazihitaji ni shilingi 100, unaweza kuja hapa karibu na meza uweze kuzipata. So kuna mtu mwingine anazitembeza, unaweza zipata. So karibu mwalimu wa Kikristo, dakika 10 kusawazisha.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa mwalimu ambaye ametangulia mwalimu, kwa sababu kwa kweli amejaribu jaribu, ila ningependa nimuonye tu mambo ya shetani, sijui Petro mnafiki, sijui nini, hiyo usirudie.
Naam.
Tumekuonya tu, leta tu hoja ambayo itaeleweka.
Sawa.
Maana utakapopita nje hiyo, tutakapopita mtaa huo pia utaanza kulalamika hapa kama kutokea juzi, oh wanasoma, oh sijui wafanya. Kwa hivyo ukitaka vizuri usipite huko, kaa kwenye point ambayo iliyoko mwalimu.
Safi.
Jambo la kwanza ambalo nimempata nalo, amekuja akatoa kitabu akasema Yesu anaonya watu dhidi ya Mafarisayo na waandishi, si ni kweli mwalimu?
Nimesikia.
Na akamtaja Paulo kuwa ni mwandishi. Sasa kitu ambacho hajafundisha watu, hao waandishi utawatambua vipi? Hiyo ndio kitu hujafundisha watu. Sasa tutawatambuaje waandishi? 20:46 kitabu cha Luka mwalimu.
Nimefika inasema,
Hivi ndivyo tutakaotambua waandishi ambao Yesu anatutahadharisha nao. Soma.
jilindeni na waandishi
Yesu anasema jilindeni na waandishi
wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu.
wapendao kutembea. Si ndio hii hapa?
Ndio hiyo
Kwa hivyo wewe Yesu ametuonya dhidi yako.
kabisa.
Alafu maliza mwalimu.
Mavazi marefu na kusalimiwa masokoni,
Wakitembea wasalamu alaikum, salamu alaikum, wakitembea masokoni
na kuketi mbele katika masinagogi,
na kuketi mbele katika masinagogi. Na alituambia sinagogi ni nini?
ni msikiti,
Kwa hivyo wanapenda kuketi mbele katika misikiti. Maliza.
na kusalimiwa, inasemaje? Inasema na kuketi katika mbele viti vya mbele vya masinagogi na viti vya mbele karamuni.
Na viti vya mbele karamuni yake akiingia lazima ajitambulishe, bwana mimi ni Muislamu nataka nikae hapa. Wacha niketi. Huyo ndiye mwandishi ambaye Yesu anatuonya dhidi yake. Na ndio sababu unaona leo walimu wengine wamekuwa wajanja mwalimu.
Na
Wamevua kanzu wakaona waachie huyu peke yake. Huyo ndio Farisayo.
kwa mtu
Ndio nani huyo. Kwa hivyo hiyo itakusaidia sana. Ya pili mwalimu amezungumza jambo nikashtuka nalo.
naam,
Akasema hivi, amesoma Qur'ani, akasema wale ambao wanachukua wanaandika maneno wanadai imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Si ni kweli mwalimu?
Nimemsikia.
Amezungumza hivi, wanaandika kwa mikono yao ambao ni waandishi, na akasahau kwamba Qur'ani imeandikwa kwa mikono ya watu. Kwa hivyo hiyo Qur'ani pia ni feki. Maisha ya Muhammad mwalimu, ukurasa wa 8 soma.
Nimefika. Inasema
Ndio.
mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Habin bin Umar.
Ndio.
Babu yake Bwana Muawiya.
Muawiya.
Hatari sana. Alijifunza kwa watu wa Yemen na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Teremka pale chini.
Wakati inasema katika hao waliingia katika Uislamu
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu wakawa ndio sio wenye kutype na si kwa mguu, kwa mkono, waandikaji wahai.
wakawa ndio waandikaji. Waandikaji wahai aya za Qur'ani wanadamu.
Kwa hivyo iliandikwa na wanadamu hapo hapo tu mwalimu, iliandikwa kama iliandikwa na biki hatujui, bora iliandikwa kwa mikono. Soma mwalimu.
Watu hao walikuwa ni Saidina Abubakar,
Ndio ujue amefundisha kitu ambayo inamgonga yeye. Watu hao walikuwa Saidina Abubakari, wa pili anaitwa Saidina Umar, wa tatu alikuwa Saidina Uthmani, na wanne alikuwa ni Saidina Ali.
Saidina Umar, Saidina Uthman na Saidina Ali.
Kwa hivyo hawa ambao waliandika Lazima uepukane nao kwa mujibu wa nini? Mwalimu wangu Mayunga, ukurasa wa 49.
Ukurasa 49 inasema hivi.
Unajua tukisoma hapo ndio unasikia aya gani na anataja hapa msikiti sijui nini.
Wanasema nini?
Hatumuulizi aya, soma huko.
Ukurasa 49.
Wa kwanza ni Abubakari ambaye ameandika Qur'ani. Soma mwalimu ya Abubakari anasema.
Abubakari anasema hakika mimi ninaye shetani.
Hakika mimi Abubakari. Kwa hivyo Abubakari mwandikaji wa Qur'ani hapo na nini?
Shetani hunifikiria mara kwa mara, basi wakati wowote atakaponifikia
Maliza. Sawa. Wakati wowote atakaponifikiria, Abubakari anasema mumuepuke.
mniepuke.
Sasa swali jiulize, Suratul Fatiha imeandikwa Abubakari akiwa na shetani ama vipi? Ukija hapo mtatueleza. Maana umesema tujiepushe na waandishi kama hao. Ya pili mwalimu, hoja ya siku ya leo ni Paulo ni mtume ama si mtume? Wagalatia 1:1 mwalimu soma.
Galatia 1:1 inasema ndani ya Biblia Takatifu, pumzi ya Mwenyezi Mungu.
Soma. Barikiwa.
Inasema hivi. Wacha nifike Paulo.
Wagalatia 1:1 Paulo.
Paulo.
Paulo. Haya mwalimu.
Upepo mkali she.
Paulo mtume wa Mwenyezi Mungu.
Paulo mtume wa Mwenyezi Mungu.
Paulo ni mtume, hiyo ni andiko la kwanza tumepata. Ukija hapa mwalimu kipindi kingine tuwaletee andiko Paulo si mtume. Wakolosai 1:1 mwalimu.
Inasema hivi, Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Paulo. Andiko la pili limepatikana, Paulo ni mtume. Andiko la tatu Wakorintho wa pili 1:1 mwalimu.
Wakorintho wa pili 1:1 inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Ndio. Paulo, yani hauwezi ukapinga Paulo ni mtume, tena ni mtume ambaye ametumwa kabisa kuhubiria watu.
Atakuja kusema ni Paulo alikuwa anajisemea.
Shauri yake.
Tunamsubiri.
Lakini mwalimu, tukiuliza ni kwa nini Waislamu wako na chuki na Paulo? Maana unajua huwezi ukamchukia mtu tu, lazima kuna sababu. Kwa nini Paulo? Maana mwanzo alikuja akasema Paulo amekabiliwa injili ya wasiotahiriwa, si ni kweli mwalimu? Sasa tunauliza waliotahiriwa kina nani? Qur'ani imekuambia mtahiri. Ukija hapo tuonyeshe kutoka Suratul Fatiha Qur'ani mpaka Suratul Nas, Waislamu mtahiriwe kwa Qur'ani.
Aya.
Aya. Kwa hivyo Paulo ametuma
Kuna mtihani hapa.
nyinyi ndio ambao mtahiriwi, wacheni kudadia gari kwa mbele mwalimu wangu.
Tagongwa.
Hey. Paulo ametuma mwalimu wangu. Na kama Paulo si mtume, je, kama Paulo si mtume, 19:11 kitabu cha Matendo ya Mitume.
19:11.
Ndio.
Matendo ya Mitume 19.
11.
Inasema hivi.
Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, upende usipende, uruke juu uteremke chini, uende kwa mwezi urudi. Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Soma.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo.
miujiza ya kupita kawaida.
Hivi nikuulizeni nyinyi hata mko hapa, kwa kweli kama Mungu hakumtuma Paulo angefanya kwa mikono yake miujiza? Afala taqilun, usijiulize tu ufikirie tu. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Soma.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea,
Wagonjwa wakaletewa leso. Magonjwa yao yakawaondokea.
pepo wachafu wakawatoka.
Pepo wachafu. Paulo alikuwa anatoa mpaka pepo wachafu. Wewe thubutu utaje pepo mchafu kwa jina la Muhammad uone kitakachotokea. Hakuna. Kwa sababu gani? Paulo ndiye mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, mwalimu wangu.
Naam.
Tena ametumwa vizuri, na alipotumwa na Mwenyezi Mungu mwalimu, injili yake alipeleka wapi?
Safi. Hapo
Ndio Waislamu wakuwe na chuki naye. Wagalatia 1:17.
inasema Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Ndio Paulo alipopata utume anasema hakupanda kwenda Yerusalemu.
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu
Sawa. Bali Paulo anasema nalipenda zangu.
Arabuni.
Kwa hivyo Paulo alipeleka injili mwanzo wapi?
Arabuni
Ndio sababu wako na chuki naye hataki kumsikia.
walipeleka injili huko ya Yesu.
Injili ya Yesu Kristo ikapelekwa Arabuni. Na alipopeleka Arabuni, Waarabu wengi walikubali ujumbe.
Kabisa.
Isipokuwa wale wachache wachache tu ambao wamekuja kukatana na maneno. Na akasema hivi mwalimu kwamba Paulo ndiye mwanzilishi wa Ukristo. Nilimsikia akisema, ukija hapa kipindi kingine tuonyeshe andiko Paulo mwanzilishi wa Ukristo, tutahama Ukristo tuingie msikitini.
Kabisa.
Andiko moja tu, Paulo mwanzilishi wa Ukristo, tunaingia msikitini. Mimi naitwa Abubakar mwalimu, naanza kuwasalisha ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, semi Allahu liman hamid.
T.
Na wasalisha kabisa na kuadhini kabisa, unashika sikio la kulia.
Unajua ushika la kushoto la kulia, alafu naanza kupiga shahada la ilaha illallah, nitapiga hiyo. Ukituonyesha andiko moja, Paulo ndiye mwanzilishi wa nini mwalimu?
Ukristo.
Hiyo inakufa hivyo. La tatu mwalimu, Paulo je, ameonekana amebashiriwa katika Qur'ani?
Naam.
Mwalimu nisomee 40:78 Qur'ani.
40:78 ndani ya Qur'an.
Ndani ya Qur'ani.
Haya, inasema hivi:
Wewe unakuja kusema Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, ulijuaje? Soma.
na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako.
Muhammad anaambia tulituma mitume kabla yako. Na kwa mwalimu, Paulo alikuwa mbele ya Muhammad ama alikuwa kabla?
Alikuwa nyuma huko kabla.
Paulo si alikuwa kwa kabisa.
Kabisa.
Muhammad alikuja nyuma. Soma sasa.
Tulimtuma mitume kabla yako,
Tulituma mitume kabla yako, wengine katika hao mitume
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao,
tumekusimulia majina yao na habari zao, alafu na
na wengine hatukukusimulia.
wengine hatukukusimulia. Sasa Waislamu ndio mkuwe fair, ndio mkuwe nyinyi ni wa kweli, maana mada ilitangazwa siku ya jana, nina imani mlifanya research ya kutosha.
Kabisa.
Mtuletee vitabu, maana mmekuja na gari, mtuletee vitabu ambavyo vimeorodhesha mitume wa Mwenyezi Mungu wote, mwalimu, wote mtuonyeshe katika mitume wote jina la Paulo aliko hapa, mtuonyeshe.
Wote kabisa. Ndio tujue. Maana wengine hamkufunuliwa.
Wengine hamkufunuliwa.
Mlijua.
Nashukuru mwalimu wangu.
Ndio muda eh.
Nashukuru muda wako umeisha.
Hai.